Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama Shama. Imba Shama Shama Shama. Imba Shama
Shama.
Oh, Shama Elohim Adonai Shama Tumrudishe Yesu makofi tena. Pigia Yesu makofi tena. Yesu Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Haleluya. Haleluya. Nzuri ya leo, asubuhi ya leo. Karibuni sana kwenye ibada nzuri na ya baraka ambayo Roho Mtakatifu yupo miongoni mwetu na Yesu yupo miongoni mwetu na Baba mwenyewe yupo miongoni mwetu. Ni asubuhi njema na ya baraka mno. Natarajia kupokea kutoka kwa Bwana kwa sababu Baba yuko hapa katikati yetu. Haleluya. Unapokuwa na Baba unapaswa kuwa na amani. Unapokuwa na Yesu unapaswa kuwa na amani, kwa sababu Yesu akiwepo ndo ushindi wako. Yesu akiwepo ndo baraka zako. Yesu akiwepo ndipo kulipo na neema yako. Na Yesu asubuhi ya leo yupo hapa, na bila shaka atakutana na changamoto yako, atakutana na shida yako, atakutana na teso lako, atakuondolea mizigo yote ambayo umeibeba. Yesu atakupa roho ya wepesi na utavuka vikwazo ambavyo umekuwa ukipitia, kwa sababu asubuhi ya leo yuko hapa. Niitikie tena amina yenye nguvu. Amen. Ninayo furaha niwakaribishe wageni wetu ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu pamoja nasi. Tunawapenda na tunajisikia vizuri wewe kuwa miongoni mwetu asubuhi ya leo. Wageni wetu tunawapenda sana. Asante kwa kuchagua EL-Gibbor kuwa mahali pako pa kumwabudu Mungu asubuhi ya leo. Karibu sana, jisikie kuwa uko huru na uko mahali sahihi na utamwabudu Mungu wako katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Na kipekee nimkaribishe rafiki yangu John. John, nyosha mkono pale ulipo. Haleluya. Huyu John ni rafiki yangu wa muda mrefu. Mungu amenikutanisha naye miaka mingi sana, nina zaidi ya miaka 10. Ni watu ambao wamekuwa wakiniinua kwenye kazi na taaluma ambayo ninayo. Kwenye unajua watu saidie kuwashukuru tena na kuwakaribisha kwenye ibada hii. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo tutakuwa na neno la Mungu na neno la Mungu linatoka katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ile ya 21, sura ile ya 21 na mstari ule wa 21, sura ile ya 21 na mstari ule wa 21. Naomba tusome mstari huo. Yesu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani Msipokuwa na shaka mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Litatendeka. Naomba turudie kwa pamoja maandiko haya. Naomba twende kwa pamoja. Kila mmoja ameshika Biblia. Kila mmoja ameshika Biblia. Sitaki niseme, nataka tutamke pamoja. Nikihesabu 1, 2, 3 na unaanza pamoja na mimi. Mstari wa 21 ikiwa umepata, na kama umepata twende pamoja. Sema maneno haya tena pamoja nami katika jina la Yesu. 1, 2, 3. Yesu akajibu akawaambia,
mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya silo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya maneno ambayo yamekwisha kusikiwa masikioni mwetu na vinywa vyetu vimeakili na kuyatamka. Asante kwa ajili ya neno hili, tunalipokea kwa shukurani tena. Baba, naomba ulibariki neno hili. Baba, naomba ulitumie leo kufafanusha maneno haya vema. Baba, ninaomba Yesu Kristo atukuzwe baada ya maneno haya kwa yale yatakayotendeka mahali hapa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Nami najitiisha chini ya uwepo na maongozi ya Roho Mtakatifu kuyafundisha maneno haya. Nimeomba haya nikiamini katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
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 Asubuhi ya leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema tumia imani, tumia imani kung'oa changamoto au majaribu. Tumia imani kung'oa changamoto au majaribu. Tumia imani, tumia imani kung'oa changamoto au majaribu. Neno la leo ni kutumia imani kung'oa changamoto au majaribu. Kuondoa changamoto au majaribu. Tumia imani. Halo? Wapendwa wana EL-Gibbor, wapendwa wageni mliotembelea kwa mara ya kwanza hapa kanisani au kwa mara nyingine tena, katika maisha tunayoishi hatuwezi kukwepa changamoto, hatuwezi kukwepa majaribu. Kila mmoja atapitia changamoto fulani, atapitia jaribu fulani, atapitia shida fulani. Yaani kwenye maisha tulionayo utakutana na mlima fulani, utakutana na mlima fulani. Huo mlima unaweza ukawa ni ugonjwa. Ugonjwa ni mlima ambao hakuna mtu angependa uguse maisha yake. Kila mtu angependa awe huru, mbali na udhaifu, mbali na magonjwa. Na ndio maana tunapokutana na udhaifu au ugonjwa wowote, tunafanya hima kutafuta matibabu kwa haraka sana. Kwa nini? Kwa sababu huo ni mlima unakabili maisha yetu na ni changamoto ambayo inaweza kuondoa hata uhai wetu. Kila Mmoja anaweza akapitia changamoto ya namna hiyo, lakini pia kuna changamoto za kifamilia. Unaweza ukakutana na mgogoro wa kifamilia, na mgogoro wa kifamilia, na mgogoro wa kifamilia nao ni changamoto, na kila mmoja anaweza kukutana na mgogoro wa kifamilia wa namna yake, wa tofauti na mwingine, na haya yapo kwenye jamii, na haya yapo hata kwenye familia ya watoto wa Mungu. Utakutana na mgogoro kwenye familia, hii nayo ni changamoto. Jamani, haleluya! Sio wakati wote itakuwa ni tambarare. Kuna wakati utapita kwenye mabonde, kuna wakati utapita kwenye milima, kuna wakati utapita kwenye tambarare. Utakutana na changamoto kwenye maisha yako ya kifamilia. Inawezekana kwenye familia uliozaliwa au kwenye familia ulioanzisha ya kwako binafsi, unaweza pia kukutana na changamoto. Jamani, Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Unaweza kukutana na changamoto, na changamoto inazaliwa katika mazingira usiyotarajiwa, yasiyotarajiwa. Wakati wowote laweza ibuka jambo bila kutarajia. Hata yule uliyekuwa unamwamini anaweza kuibua jambo usilolitarajia. Jamani, haleluya!
Amen.
Wapendwa, haleluya! Wapendwa, haleluya! Siku moja nilikuwa nimeenda mahali, alafu nikakuta mama amelazwa hospitali. Na mama amelazwa hospitali, nilipotaka kujua chanzo, kaambia mama anaumwa sana. Alafu mmea mmoja house girl akaniambia, ndugu yangu, kulitokea shida hapa. Jamani, amina. Baba ameniambia mama anajisikii vizuri, amelazwa hospitali, yuko hospitali. Mimi nikajua ni ugonjwa, mama amepata changamoto ya afya. Kumbe ni mikanda imetembea usiku, ngumi zimelika usiku, mama amezidiwa nguvu, akapigwa mpaka akaenda kulazwa hospitali. Hiyo ni changamoto. Walilala vizuri, lakini katikati ya usiku hapo mtoto mmoja akapata shida moja ambayo baba hakupenda. Jamani, amina. Amini, mama hakupenda. Na mama akamtandika mtoto yule viboko, na baba akatandikwa mtoto ambaye ni mtoto pendwa wa baba. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Mgogoro wa kifamilia ukatokea. Jamani, amina. Wapendwa, amina. House girl akaniambia, ndugu yangu, kulitokea moto hapa. Kulitokea moto hapa. Lakini baba alikuwa amelifunika. Lakini kulikuwa na mgogoro katika familia. Kulitokea changamoto katika familia. Changamoto yaweza kuzaliwa katika saa na siku usiyoitarajia. Inaweza ikawa kwenye ndoa yako, inaweza ikawa kwenye familia yako, inaweza ikawa kwenye jamii inayokuzunguka. Inaweza ikawa kwenye jamii inayokuzunguka. Majirani wanaweza wakainuka kinyume na wewe. Marafiki wanaweza wakainuka kinyume na wewe. Kunaweza kuzaliwa changamoto. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna changamoto za madeni. Madeni nayo ni changamoto. Unaweza ukapitia changamoto ya madeni. Wakati mwingine unaweza ukakopa. Waswahili wanasema kukopa ni shangwe, kukopa ni furaha, lakini jamani, amina.
Lipa changamoto.
Halo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna changamoto za madeni. Waweza pitia kwenye maisha changamoto za madeni. Madeni yapo. Hata mimi mchungaji wako nadaiwa. Halo? Madeni yapo. Lakini pale unapofika hauna uwezo wa kulipa deni, hiyo ni changamoto. Unapofika mahali huwezi kulipa deni, hiyo ni changamoto. Unapofika mahali huwezi kulipa kodi ya baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, hiyo ni changamoto. Umepanga nyumba ya watu, ni mradi wa watu, halafu huwezi kulipa deni la kodi ya nyumba, hiyo ni changamoto. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama unanielewa. Nimepita hizo changamoto na sina kodi ya nyumba, alafu mama mwenye nyumba anakuja, anapenda kupitia tarehe Zile ambazo ndio kodi sasa imeisha, na anakuja mwanangu, hamjambo hapo, lakini moyoni pa hujalipa kodi, hujalipa kodi, hujalipa nini? Ni changamoto. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna changamoto pia za kiroho, kuna changamoto za kiroho, kuna changamoto za kihuduma. Unaweza ukawa na huduma fulani, lakini nayo unapitia changamoto. Unaweza ukawa unaishi maisha fulani ya kiroho, lakini pia unapitia changamoto ya kiroho. Wapendwa, katika mazingira yote tunaweza kupitia changamoto, lakini leo ninazo habari njema. Leo ninalo neno jema. Leo ninalo neno la utukufu. Leo ninalo neno la ushindi. Na habari njema ni hii kwamba Yesu anasema tunapokutana na changamoto, tunapokutana na changamoto, wala hasemi hatutakutana na changamoto, wala hasemi hatutakutana na milima. Anasema tutakapokutana na milima, tutakapokutana na changamoto, Yesu anatupa njia, Yesu anatupa fundisho. Anasema tutakabiliana na changamoto hizo kwa imani. Jamani, haleluya! Kwa imani, jamani, haleluya! Kwa imani tutang'oa kila namna ya milima inayotukabili, kila namna ya milima inayotukabili. Haijalishi una mlima wa kiwango gani, haijalishi una mlima wa kiwango gani, haijalishi una ugonjwa mgumu wa kiwango gani, haijalishi una tatizo gumu la kiwango gani, haijalishi una madeni makubwa ya kiwango gani, haijalishi unapitia nini leo, nataka nikuhakikishie, kwa imani yaweza kung'olewa. Kwa imani changamoto hiyo yaweza kung'olewa. Kwa imani hiyo shida yaweza kung'olewa. Nasema leo inawezekana katika jina la Yesu. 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 Nasema changamoto yako inang'olewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Leo nitakufundisha. Leo nitakufundisha namna au jinsi ya kutumia imani yako. Namna au jinsi ya kutumia imani yako ili kung'oa milima, ili kung'oa hiyo changamoto, ili kung'oa hiyo shida, ili kung'oa hiyo taabu unayopitia, ili kung'oa hilo tatizo unalopitia. Leo nitakufundisha namna au njia ya kung'oa hiyo changamoto unayopitia, hiyo shida unayopitia. Nasema leo nitakufundisha kung'oa hayo yote kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Jamani, haleluya! Wapendwa, haleluya! Wapendwa, haleluya! Ninayo mambo kadhaa ambayo nataka kwayo ujifunze na utapitia hayo, na hayo yatakufanya wewe uwe mshindi mbali na changamoto unazopitia, mbali na shida unazopitia, mbali na mateso unayoyapitia. Jamani, haleluya! Wapendwa, haleluya! Nimesema kila mmoja atapitia. Inawezekana leo upitie. Inawezekana leo uko kwenye tambalale, bado hujakutana na mlima. Nasema bado hujakutana na mlima. Inawezekana mlima uko mbele yako. Inawezekana mlima uko mbele yako. Na saa ya kukutana na mlima hakuna ajuae. Saa ya kukutana na bonde hakuna ajuae. Unashangaa tu papa, kufumba na kufumbua, upo katika mlima unakukabili mbele yako. Kufumba na kufumbua, upo katika bonde linakukabili mbele yako. Jamani, haleluya. Leo nakufundisha namna ya kukabiliana na changamoto zako kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Jamani, haleluya. Jambo la kwanza, unapokutana na changamoto, unapokutana na changamoto ni lazima utambue, tambua kwamba nipo ndani ya changamoto. Kutambua kwamba upo ndani ya changamoto. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ni lazima utambue. Jambo la kwanza ni lazima ujitambue kwamba niko ndani ya tatizo. Usipojitambua kwamba nipo ndani ya tatizo, sio rahisi kukabiliana na tatizo. Kwa nini? Kwa sababu hujitambui na huoni tatizo. Na kuna watu wana shida kwenye fahamu zao.
Anaweza akawa yuko ndani ya tatizo lakini haoni tatizo. Mwambie jirani yako, hiyo nayo ni shida. Kuna mtu ambaye yupo ndani ya changamoto lakini hajitambui kwamba nipo ndani ya changamoto. Nipo ndani ya matatizo lakini hajitambui kwamba nipo ndani ya matatizo. Unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe. Lakini wapo watu wa namna hiyo. Yupo ndani ya tatizo lakini hajitambui kwamba niko ndani ya Ni lazima ufike mahali utambue kwamba niko ndani ya tatizo, na Mungu akupe neema ya kutambua kwamba niko ndani ya tatizo na mbele yangu nakabiliwa na changamoto.
tatizo.
Yaani utambue kabisa na uone kwamba huu ni mlima uko mbele yangu, na mlima huu napaswa nikabiliane nao kwa imani. Lazima uone mlima. Kama uone mlima, nataka nikwambie utazunguka kama wana wa Israeli walivyoizunguka milima Seiri zaidi ya miaka 40. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Kwa nini? Kwa sababu hujitambui. Wako watu ni masikini leo lakini hawajitambui kama mimi ni masikini. Na ndio maana huna jitihada za maombi mengi ya Mungu akutoe hapo ulipo. Ndio maana huna jitihada za kufunga na kuomba Mungu akutoe kwenye roho ya umasikini, akupandishe kwenye daraja jingine. Ndio maana huna jitihada za kuamka alfajiri na mapema na kwenda kutafuta pesa. Kwa nini? Kwa sababu hujitambui kwamba niko ndani ya tatizo. Halo? Hivi tajiri huwa anaamka saa 3?
Hapana.
Halo? Kuna watu wanaamka saa 2. Kuna watu wanaamka saa 3. Hela hana na ni masikini. Sasa mimi naenda wapi? Amekangana, ameng'ang'ana, yuko kwenye nini? Hajitambui. Hajitambui wala haoni ni shida. Halafu amekubaliana na tatizo alilonalo. Halo? Halo? Ni lazima uone changamoto. Na unapoiona changamoto, na Mungu akupe neema namna ya kukabiliana na changamoto. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Kuna watu wana shida, wako ndani ya shida, lakini hawajitambui wana shida. Hilo ni tatizo kubwa na huwezi kukabiliana nalo na huwezi kuling'oa hilo tatizo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaumwa lakini hajitambui kama anaumwa wala hahitaji kwenda hospitali. Unamwambia twende hospitali, mwenzako anasema hamna haja ya kwenda hospitali. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Huyo ndugu mmoja tukamwambia sasa tunafunga na kuomba we, kwa ajili yako Mungu akupe mzao, lakini yeye mwenzangu anapiga nini? Anapiga mazoezi, anakula msosi. Na kwa nini anakula msosi? Anapiga mazoezi. Haya, endelea kupiga mazoezi kwa sababu hajaliona tatizo. Jamani, haleluya. Hajaona changamoto. Hilo ni tatizo, huwezi kukabiliana nalo. Jamani, amina. Wakati tunajifunza habari za Goliati hapa asubuhi, mwalimu alikuwa anaingia kwenye somo langu. Goliati, amini, Goliati yupo mbele ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wamekaa kwenye kilima fulani, wamekaa, yani wanakutana, wamekabiliana na mlima, wamekaa, hawajitambui kwamba wako ndani ya vita, hawajitambui kwamba wako ndani ya tatizo, hawajitambui kwamba wako ndani ya changamoto. Kwa hiyo wamekaa, wanaendelea kukaa. Siku zinaenda mpaka chakula kinaisha. Jamani, amina. Mpaka watu wa mjini hawana taarifa, wanajiuliza nini kimetokea, maana hatusikii kuna ushindi, maana hatusikii kelele, maana hatusikii wamepigwa. Baba yake na Daudi anasema, mwanangu, hebu chukua na hichi chakula, halafu nenda kule vitani ukanisaidia kuangalia hawa watu bado wanaishi au wamekwisha, hawa watu bado wapo au wameangamia, au vita vinaendeleaje? Nenda utatupa habari. Jamani, haleluya.
Amen.
Daudi anakwenda kule, kufika kule anakuta watu wamechoka, wamejikatia tamaa na wako uwanja wa vita. Halo? Wako uwanja wa vita. Halafu wamejikatia tamaa. Halafu Goliati linainuka, linatukana na kutukana, linatukana mpaka na Mungu wao. Jamani, haleluya. Alafu nasema kama unajiweza njoo. Jamani, haleluya. Watu wako ndani ya tatizo. Na panga wamechukua, na silaha wamechukua, lakini hawajitambui kwamba tuko kwenye uwanja wa vita, tunapaswa tukabiliane na adui. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Kikaja kijamaa kina macho cha kuona matatizo, kina macho ya kuona matatizo. Kimefika pale kinaona hili nalo ni tatizo. Yaani sema kitu kingine lakini usimtukanie Mungu wangu.
Usinitukanie Mungu wangu. Kijamaa kile kikakasirika. Jamani, haleluya. Ambia mfalme, kwa matusi haya hivi atakayepambana na yule jamaa kabua anapewa nini? Halo? Halo? Jamaa ameshaona tatizo na yuko tayari kukabiliana nalo. Mwambie jirani yako, ona tatizo.
Ona tatizo.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Daudi ameona tatizo na anawaambia jamani, hapa kuna tatizo. Jamaa wamekaa pale siku sio chache, ni nyingi wamekaa hapo. Na jamaa linamkaga asubuhi mpaka na jioni. Alafu wanakula msosi pale wakivita, wanakula na kunywa mpaka vyakula vinaisha. Na kuondoka waondoke, maana adui yuko mbele yao. Ukimpa mgongo anakushughulikia. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anasema kwa maana kushindana kwetu, kwa maana kushindana si juu ya damu na Jamani, haleluya.
nyama.
Wapendwa, haleluya. Tuna vita katika ulimwengu wa roho. Kuna vita katika ulimwengu wa roho, ni lazima uvishinde. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wanawake na wanaume, nataka niwaambie hapa, majaribu yako yote yanaanzia rohoni. Vita vyako vyote vinaanzia rohoni. Changamoto zako zote zinaanzia rohoni, na ni lazima ukabiliane nazo kiroho. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Sasa huwezi kukabiliana nazo kama hujaziona hizo changamoto, na kama hujui kama uko ndani ya changamoto, na kama hujui kama una tatizo. Halo? Nimewasimulia mara kadhaa. Wakati nimeenda Iringa, nimefika kijijini kwetu. Nimefika kijijini kwetu, nimekuta watu kama vile ambavyo Daudi aliwakuta watu wamekaa. Nimefika kijijini kwetu, mvua kijiji cha jirani inanyesha, kijiji cha upande wa pili inanyesha, na kijiji cha kwetu hainyeshi mvua. Kule na kule, yani upande huu na upande huu, mahindi yao yameshakuwa kwa kiwango cha magoti pande zote, lakini cha kwetu hakuna mvua. Watu wamekaa hawajui wako ndani ya tatizo. Nataka nikwambie tu kwamba kanisa la mji ule lilikuwa halijui kwamba liko ndani ya tatizo. Wakristo waliokoka ndani ya mji ule walikuwa hawajui wako ndani ya tatizo. Jamani, amina. Nilipoingia pale, nataka nikwambie nimeingia, lakini nimeingia na Yesu wangu. Na nilipoingia tu nikaingia kama Daudi. Nikasema mbona kijiji hicho cha nyuma mvua inanyesha na mahindi yanaendelea. Wakati wa kwetu mbegu iko ndani ya ardhi na ni kavu na kame, haijaguswa hata siku moja. Jamani, amina. Nikasema hii sio kawaida. Nimegundua tatizo. Nimeona tatizo. Nikapanda mlimani, nikaenda mahali, nikamtafuta Mungu. Nataka nikwambie, sikwenda, nilipanga maombi ya siku 3. Lakini ndani ya maombi ya siku 3, siku ya pili Bwana akashuka. Bwana akatenda, mvua ikanyesha. Jamani, haleluya. Na ikanyesha mfululizo mpaka mazao tukavuna. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Tambua kwamba uko kwenye tatizo. Jitambue kwamba uko kwenye tatizo. Jitambue kwamba uko katikati ya mawindo. Jamani, haleluya. Halafu vaa silaha za imani. Vaa silaha za imani. Vaa silaha za kiroho. Halafu pambana katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, tambua kwamba uko kwenye tatizo. Halo? Jitambue kwamba niko kwenye shida. Jitambue kwamba niko kwenye shida. Jambo la pili. Jambo la pili. Changamoto ni kama mlima. Changamoto ni kama mlima. Yesu anatumia mfano huu wa mlima kutuonyesha ukubwa wa changamoto mbele ya mwenye changamoto. Kila mtu mwenye changamoto, ile changamoto mbele yake ni kama mlima. Mlima huwezi kuona upande wa pili. Mlima unaziba. Jamani, amina. Huwezi kuona upande wa pili. Mlima, Yesu anatumia neno hili mlima kuonyesha ukubwa wa tatizo lako. Kila mmoja kwenye changamoto yake ana mlima wake wa namna yake, wa saizi yake. Kila mmoja ana mlima wake. Mimi na mlima wangu, na wewe una mlima wako.
Kila mmoja na saizi yake. Nikusimulia mimi ya kwangu, utaona la kwako dogo. Haleluya.
Amen.
Nikusimulia la kwangu, utaona la kwako dogo. Ukisikia la jirani yako, utaona la kwako dogo. Lakini kila mmoja, mlima ni mlima kwa saizi yake, kwa kiwango chake. Sema hata hili tu limekushika. Ndugu yangu, huyo kwake ni mlima mzito. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Kila mmoja ana mlima wake. Kila mmoja ana changamoto yake. Napozungumzia mlima, nazungumzia vizuizi vinavyotokea kwenye maisha yako. Kila mmoja atakutana na kizuizi cha namna yake. Ikiwa ni ugonjwa ni kizuizi, ikiwa ni madeni ni kizuizi, ikiwa ni shida kwenye familia ni kizuizi, ikiwa ni mgogoro wowote kwenye familia ni kizuizi. Nataka nikwambie, unakutana na vizuizi vya namna yako. Kila mmoja sasa hizi yake. Yesu anazungumzia mlima, matatizo. Halo? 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 Lakini Yesu anasema mkiuambia mlima huu ng'oka, mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, Yesu anasema neno hilo litatendeka. Litatendeka. Anasema ukiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, anasema jambo hilo linatendeka. Unapita kwenye matatizo, unapita kwenye changamoto, unapita kwenye shida. Yesu anatamka asubuhi ya leo kwamba changamoto yoyote na mlima wowote unaopitia unaweza kung'oka. Hilo jaribu linaweza kung'oka. Hiyo shida inaweza kung'oka. Hakuna shida inaweza kukabili isiyowezekana mbele za Yesu wetu.
Amen.
Yote yanawezekana. Jamani, haleluya.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Nasema yote yanawezekana. Milima yote ambayo inakukabili inaweza kung'olewa kwa imani. Inaweza kung'olewa kwa imani. Unaweza kung'oa kila mlima unaokukabili kwa imani katika Kristo Yesu. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wangapi wananielewa? Unanielewa sawa sawa? Imani yako ndio inaweza kuondoa huo mlima unaokukabili. Imani yako. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, imani ndiyo nguvu yako ya kiroho ya kung'oa milima. Imani ndiyo nguvu yako ya kiroho ya kung'oa milima. Imani ndiyo nguvu yako ya kiroho kung'oa milima. Imani, mahali popote alipotenda Yesu muujiza, ilitumika imani. Ilitumika imani. Na sio imani ya muombeaji, ilikuwa ni imani ya muombewaji. Ilikuwa ni imani ya mwenye changamoto. Halo?
Amen.
Halo? Imani ya mwenye changamoto ndiyo ambayo inaondoa, inang'oa hiyo milima. Sio imani ya Yesu, sio imani ya mchungaji. Imani yako ndio inang'oa milima. Imani yako ndio inang'oa milima. Jamani, haleluya. Yesu alipokutana na watu, anasema imani yako imekuponya. Hajamwekea mikono, imani yako imekuponya. Mwingine anasema nenda zako kama ulivyoamini. Na akiondoka tayari ameshapokea nini? Uponyaji. Jamani, amini. Wengine anamwambia na iwe kwako kama ulivyo Jamani, haleluya.
amini.
Mwanamke mmoja mwenye imani akasema, mimi nimeteseka zaidi ya miaka 12, lakini nikienda tu nikigusa vazi la Yesu. Jamani, amini. Yaani huyu sasa ameamua, ameiona changamoto yake, ameigundua changamoto yake, na amejua huu ndio mlima wangu, lakini mlima huu anasema nitakapopenya katikati ya watu wangu, halafu nikamkuta Yesu, sina haja ya kumwambia shida yangu, maana nikimwambia shida yangu nitafukuzwa. Maana hiyo shida alionayo hatakiwi akutane na mwanaume yeyote wala binadamu yoyote, na chochote anachokalia kinaitwa ni najisi, na yeyote atakayeshikamana mkono naye ananajisika. Alikuwa ni katika hali ya kutengwa. Kwa hiyo anasema kwa siri, nitakwenda nikaguse vazi lake, pindo la vazi lake. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Imani, kwa imani anamwendea Yesu. Sijui yuko wapi, lakini ameshaazimia ndani ya moyo wake.
Ameshakusudia ndani ya moyo wake, anatafuta Yesu anapatikana wapi, anatafuta Yesu anapatikana mazingira gani, anamtafuta Yesu pale Yerusalemu. Anaposikia Yesu yuko mtaa fulani, anapenya. Yesu amezungukwa na watu, amezungukwa na wanaume, alafu mwanamke yule anapenya katikati ya kina Petro, anapenya katikati ya kina Yohana, anapenya katikati ya kina Andrea, anapenya, anapenya, alafu anatafuta, anasema nikigusa tu, nikigusa tu, nikigusa tu, nikigusa tu, nikigusa tu. Tatizo la miaka 12 lazima ling'oke. Mlima wa miaka 12 lazima ung'oke. Na Mungu si Athumani, kwa jitihada zake mwenyewe na kwa imani aliyokuwa nayo alipenya mpaka kwa Yesu. Halo?
Amen.
Halo? Nisikilize. Unahitaji jitihada. Mwambie jirani yako unahitaji jitihada.
Unahitaji jitihada.
Kutoka kwenye hiyo changamoto. Kutoka kwenye hiyo shida. Kutoka kwenye hiyo adha. Kutoka kwenye hiyo masumbufu. Kunahitaji jitihada. Mwambie tena kuna gharama za kulipa. Mwambie tena kuna gharama za kulipa. Mwambie tena kuna gharama za kulipa. Mwambie lipa gharama.
Lipa gharama.
Jamani, haleluya.
Amen.
Mwanamke yule alilipa gharama. Alilipa gharama na akazishinda kila changamoto alizokuwa anaziona ambazo alikuwa anaona kama ni vizuizi. Akapenya mpaka akakutana na Yesu, akagusa vazi lake, akagusa pindo lake. Mwanamke yule chemchemi ya damu ikakoma mara. Biblia inatuambia ikakoma mara alipokutana na alipogusa vazi la Yesu. Na Yesu anashuka anasema, kuna nguvu imenitoka, kuna nguvu imenitoka. Akina Petro anasema, jamani Yesu, watu wote hawa wote wamekugusa Bwana. Anasema kuna mtu amenigusa kwa imani, kuna mwanamke amenigusa kwa imani. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, ukimgusa Yesu kwa imani, anakutana na shida yako, anakutana na changamoto yako. Leo Yesu yuko hapa, tafuta kumgusa kwa imani, tafuta kumgusa kwa imani. Yesu anapatikana hapa asubuhi ya leo. Kuna ukuu sana, kuna nguvu nyingi za Yesu hapa. Ukimgusa kwa imani, anakutana na changamoto yako. Una changamoto gani? Una shida gani? Una mateso gani? Una jambo gani gumu ambalo Yesu haliwezi? Nasema Yesu anaweza mambo yote. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Yesu yuko hapa. Wala usihofu. Yesu yuko hapa. Kulikuwa na mwanamke mmoja alipitia changamoto hiyo. Nakumbuka wakati tunasali ile kanisa kule chini. Haleluya. Alipitia changamoto ya mwanamke huyu. Kama mwanamke huyu, yeye ilikuwa ni miaka 3. Hata sikuwahi kujua kwamba anapitia hii changamoto. Miaka 3 anapitia hii changamoto. Tukiwa kwenye maombi, tukaanza kuomba. Tulipokuwa ninaomba Mungu aingilie kati kila namna ya changamoto na kukomesha kila masumbufu, akapokea kwa imani yake. Jamani, haleluya. Akaja kunishuhudia na kuniambia, baba, nilikuwa napitia changamoto hii na wakati huo tumeshaomba muda mrefu. Akasema nilikuwa naiangalia, je, bado itarudia? Lakini ukweli ulipotamka kuna nguvu iliniingia, na nguvu ilipoingia nikajikuta niko huru. Sasa nikafikiri kwamba labda ni tukio la dakika limetokea hapa kanisani, ngoja nisikilizie baadaye, ngoja nisikilizie na kesho, ngoja nisikilizie wiki iliyofuata, ngoja nisikilizie wiki ya tatu iliyofuata, mpaka mwezi akamaliza. Ananijia sasa, baba, tatizo limepotea. Nilikuwa katika tatizo, nilikuwa katika changamoto, na changamoto imekwisha, na amrudishia Mungu utukufu. Jamani, haleluya.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana Yesu. Una neno gani gumu la kumshinda Bwana Yesu? Lakini imani yako ndio mtaji wako.
Amen.
Imani yako ndio ufunguo wako. Imani yako ndio jibu la shida yako. Jamani, haleluya.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Imani ina uwezo. Imani ina uwezo, na kwamba unaweza ukatamka neno lake na neno lake likaleta uponyaji. Ukitamka neno la Mungu kwa imani, ukitamka neno la Mungu kwa imani, lile neno linaambatana na nguvu. Jamani, amina. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Unaposikia imani, unaposikia neno la Kristo na ukaamini lile neno, imani ile unayo Amini lile neno, lile neno linakwenda kuleta mabadiliko, linakwenda kuleta matokeo. Unapoamini inakuwa katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Hata kama unapitia tatizo kubwa na umeombewa au umeomba, lakini bado hali ya sasa haionyeshi majawabu ya kile ulichokiamini. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Waebrania sura ya 11. Yanayotarajiwa, hayajatokea bado, ila wewe unakuwa na uhakika. Sasa uhakika tunaupata ni pale ambapo tumeliona neno. Kwa lugha nyingine nyepesi, unapaswa kuwa na neno ndani ya moyo wako linalosema tatizo lako, linalozungumza kinyume na tatizo lako. Lazima uwe na neno unapoomba au unapoamini kwa habari ya Yesu, lazima uwe na neno linalohusiana na tatizo lako. Halo?
Amen.
Hata kama mazingira yataonyesha bado hujapona, lakini wewe unaamini kwamba Yesu ameshatenda kwa neno hili. Yesu ameshatenda. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Katikati ya wiki niliwaambia siku moja shetani alisema na mimi nikiwa napita kwenye changamoto. Niwaambia nilipita kwenye kuumwa zaidi ya miezi 6 na nikiwa chuoni. Sasa ngoja niwaambie shetani kile alichoniambia. Nikiwa katika tatizo kubwa, Yesu alisema na mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na Yesu amesema na mimi nisiogope. Yeye yuko pamoja na mimi. Haleluya. Lakini akasema sitakufa bali nitaishi. Haleluya. Wapendwa, haleluya.
Amen.
Naumwa sana. Naishi kwa uji. Tena wenye ndimu usio na sukari. Mimi napendaga vitu vitamu. Kwa kweli hata ukinipa mtindi sinywagi. Yaani ukinipa mtindi bila sukari, Mungu wangu, nitakunywa tu kwa heshima, nitakunywa kama pombe. Ukweli nataka sukari. Mimi napenda vitu vitamu. Jamani, haleluya. Lakini katika mazingira yale, katika ugonjwa ule, nilikunywa uji. Si kitu kingine. Na kunywa uji pasipo sukari. Naumwa sana. Nikisema naumwa sana namaanisha naumwa sana na nipo chuoni. Sasa usiku mmoja shetani akanijia. Akaniambia Kefa. Nikashtuka. Sikiliza, hii ni sauti nasikia, ni sauti, sio ndoto. Ni sauti. Ni sauti. Naambia Kefa. Sema nao. Sauti kwa upole kabisa. Unaenda kufa. Unaenda kufa. Yaani hapo niko hoi. Niko hoi, sijui kama naeleweka. Alafu na sauti naambia unaenda kufa. Unaenda kufa. Sasa aga kesho asubuhi kuondoka kurudi Dar es Salaam. Ukafie Dar es Salaam. Usiwape gharama hawa ndugu. Nipo kitandani usiku. Hii ni sauti ya nje inasikika. Halo, sika mnanielewa hapo?
Amen.
Akaniambia na mengine, nikasema huyu ni shetani. Jamani, amina. Nikamkataa kwa jina la Yesu. Nikasema mimi sitakufa bali nitaishi ili niasimulie matendo makuu ya Mungu. Sikiliza, kuna neno limenijia, mimi sitakufa bali nitaishi ili niasimulie maneno, matendo ya Mungu wangu. Jamani, haleluya.
Amen.
Wapendwa, haleluya. Na nikamwambia siendi Dar es Salaam, na baki hapa hapa chuoni mpaka wanifukuze. Halo?
Amen.
Halo, haya maneno nazungumza niko kitandani, nakabiliana na shetani. Anayezungumza simuoni, lakini ni sauti. Ikawa imedisappear kimya kimya, hata sijui limeenda, lakini nimetamka maneno, nimetoa maneno kwa kinywa changu, nikasema sitakufa Bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Nataka nikwambie, nilibaki naendelea naumwa, na ile sauti ilikuwa inakuja mara kwa mara, nenda nyumbani ukafie mjini, ukafie Dar es Salaam kwa ndugu zako, wasije wakapata shida kusafirisha mauti yako. Mimi nasema sitakufa, bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Wapendwa, leo nipo sipo?
Upo.
Leo nipo sipo? Nisikilize neno la Mungu. Unapopita kwenye changamoto, lishikilie neno la Mungu. Kuna neno la Mungu litaangaza ndani yako kwa nguvu sana wakati wa majaribu, na neno hilo likiangaza kwa nguvu sana, libebe. Ndio maagizo ya Mungu, ndio maelekezo ya Mungu, na liamini neno hilo. Nataka nikwambie, inakuwa kwako kama ulivyoamini. Inakuwa kwako kama ulivyoamini. Inakuwa kwako kama ulivyoamini. Jamani, haleluya! Wapendwa, haleluya! Haya maneno nazungumziwa na shetani mwaka wa 98. 98. Leo nipo, huu ni mwaka wa ngapi? Halo? Ningekubali maneno na ningekufa kweli. Ningekufa kweli. Maana kweli nilikuwa kwenye roho ya mauti. Zaidi ya miezi 6 unakunywa uji tu. Wewe unafikiri mchezo? Usifanye mchezo. Siwezi, yani nikisema nakunywa uji, mimi napenda ubwabwa. Pale ni ubwabwa kwa kwenda mbele. Siku zote tena na nyama. Ikosekana hapo choroko. We. Lakini nikigusa tu natafuta nje kwenda kutapika. Kwa hiyo nilikuwa naona kama kituo cha polisi. Kwa hiyo ule uji wa ndimu ndio chakula changu wakati wote. Asubuhi na mchana na jioni. Na unakunywa kwa timing, kijiko cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne unataka kutapika, unatulia. Ndio alikuwa maisha yangu. Jamani, haleluya. Lakini nilipona kwa imani katika jina la Yesu. Na leo nasimama hapa na yasimulia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Na wewe nasema utasimama, utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Utasimama na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Utasimama na utasimulia matendo makuu ya Mungu. Haijalishi changamoto unayopitia, haijalishi shida unayopitia, utasimama tu, utayasimulia. Jamani, haleluya. Mungu wako anaishi. Yesu wako yu hai. Hata sasa yuko hapa, atakutana na changamoto yako. Niitikie tena amina.
Amen.
Niitikie tena amina. Nataka niseme hivi. Hii haimaanishi kwamba hautakutana na changamoto, utakutana nazo. Hii haimaanishi kwamba hautakutana na milima, utakutana nayo. Lakini nataka nikwambie, milima yote tutakabiliana kwa imani. Milima yote tutakabiliana kwa imani, tutapambana kwa imani. Nataka nikwambie tutashinda, na zaidi ya kushinda, katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Katika yeye atutiaye Jamani, haleluya.
nguvu.
Nasema inawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako, sio kwa sifa ulizonazo, sio kwa elimu ulionayo, sio kwa mamlaka ulionayo, sio kwa cheo ulichonacho, sio kwa sababu ya mwili ulionao. Utashinda na zaidi ya kushinda katika yeye akutiaye Nasema Yesu yupo.
nguvu. Amen.
Nasema Yesu yupo.
Amen.
Nasema Yesu yupo. Jambo la tatu, la nne. Jambo la nne. Sharti kuu la imani. Sharti kuu la imani. Sharti kuu la imani. Andika hivyo, sharti kuu la imani. Jibu lake, usiwe na shaka. Usiwe na shaka. Unapotaka Mungu ahusike na jambo lako, ahusike na shida yako, ahusike na changamoto unayopitia, sharti kuu, usiwe na shaka. Usiruhusu shaka. Mashaka yoyote ni sumu katika muujiza wako. Mashaka yoyote ni sumu katika imani yako. Unaporuhusu mashaka, unaruhusu sumu kwenye kile unachokiamini. Na ukiruhusu sumu, umeshasababisha muujiza wako usambaratike. Umeshasababisha muujiza wako upotee. Sharti kuu la imani yako, usiruhusu mashaka. Usiruhusu mashaka.
Unapoanza kutia shaka, tayari umeloga mchezo. Hakuna muujiza, hakuna muujiza. Petro wanapita kwenye chombo, wako katikati ya bahari, wamepata msukosuko, halafu Yesu anatokea, wanamuona anatembea kwenye maji. Yesu anatembea namna hii. Petro sasa, hiki kivuli au mtu kweli jamani anatembea kwenye maji? Jamani, huyu mtu au nini kivuli? Wanasema ah, jamani ni kivuli. Ah, mwingine anasema sio kivuli, anasema huyu ni Yesu. Alafu Yesu anasema ni mimi, ni kweli. Alafu Petro anasema ah, kama ni wewe Yesu, hebu niambie na mimi nije nifanyeje? Nitembee juu ya maji kama wewe. Jamani, haleluya. Sikiliza, Yesu akamwambia njoo. Yesu akamwambia njoo. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Petro akashusha mguu hivi kwenye maji. Akaona, he, kumbe kweli azama. He, kumbe kweli azama. Oh, akaanza kweli. Mara upepo unakuja. Hey, akaanza kuogopa. Akatia nini? Akatia nini? Akatia shaka. Hofu ikamwingia. Woga ukamwingia. Imani ikatoweka. Akaanza kuzama. Jamani, amina. Unapoondoa imani ukaruhusu mashaka, umeloga. Amini, usiruhusu hofu katika shida ulionayo, katika machangamoto ulionayo, usiruhusu hofu. Petro aliruhusu hofu. Hebu tusome kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 6, anasema maneno haya. Waraka wa Yakobo sura ile ya 6, sura ile ya kwanza mstari wa 6, anasema maneno haya. Anasema, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Niongeze na mstari wa 8, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Biblia inasema mtu wa namna hii ambaye ana mashaka mashaka, ambaye ameruhusu hofu, ambaye ameruhusu woga, nataka nikwambie hataona muujiza, hatamuona Bwana. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Hatakutana na baraka za Mungu. Ukitaka uone baraka za Mungu, uwe ni mtu wa imani. Kuwa mtu wa imani. Kuwa mtu wa imani. Jamani, haleluya. Kuwa mtu wa imani. Ukitaka kung'oa changamoto yoyote, changamoto yoyote, jifunze kuwa mtu wa imani. Na mtu mwenye imani hana mashaka. Hana mashaka kwa sababu hatumii nguvu zake, hatumii uwezo wake, hatumii maarifa yake. Anatembea kwa sababu neno la Mungu limesema. Anatembea kwa sababu Mungu amesema. Hata Petro alikuwa na mashaka, ameruhusu mashaka, ndio maana alizama. Jamani, amina. Lakini Yesu alikuwa ameshasema, na ndio maana alipiga hatua kadhaa akitembea juu ya nini? Ya maji. Nataka nikwambie, Petro ni mwanaume pekee duniani ambaye alionja kutembea kwenye maji bila kuzama, japo hata kwa dakika chache. Jamani, haleluya. Lakini alituangusha aliporuhusu imani haba. Alituangusha aliporuhusu mashaka. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa pale. Nisikilize, usiruhusu mashaka. Unapaswa kuwa ni mwenye imani. Ukitoka wewe ondoka zako kwamba imeshakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Usiseme imetendeka au haijatendeka. Imetendeka kwa jina la Yesu. Aliyetamka ni mwana wa Mungu na imekuwa kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wangapi wananielewa? Tamka kwa imani. Usiruhusu shaka. Usiruhusu uoga. Nasema Mungu yupo. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Mungu yupo na anatenda. Usiruhusu mashaka. Hilo ndio sharti kuu. Ili uone milima iking'oka, Changamoto ziking'oka, usiwe mtu wa mashaka mashaka. Biblia inasema mtu mwenye mashaka mashaka ni mtu mwenye nia ngapi? Hapa Yesu atatenda, lakini hataweza. Hii tatizo kubwa. Yesu hawezi, anaweza vidogo vidogo. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine, mchungaji Kefa huyu hawezi kuniombea, upako nao Mwamposa. Jamani, amina. Upako nao Upako nao Mwamposa.
Mwamposa.
Nikashangaa na mwingine ambaye Yesu amemfungua hapa kutoka kwenye mapepo. Yesu amemfungua hapa na akamweka huru hapa. Halafu anasema sasa anamuona Mungu kwa baba fulani, nisimtaje, asije akawa ndo baba yako wa tuition. Anamuona Mungu kwa baba fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilipokutana nikasema, hivi ni wewe kweli? Sio wewe tuling'oa pepo pale juu. Tukiwa pale kwa white pale. Tuling'oa pepo, sio wewe. Ukaponya mapepo, ukapona wewe, sio wewe. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Alipona. Unajua kuna mwingine hata anapohubiri anaanguka na mapepo ti. Unaelewa? Yaani huyo mapepo yamekaa kama magunia yako ndani. Yaani unaongea tu yeye kadondoka. Lakini Yesu akamponya. Alafu leo anasema namuona Mungu kule. Yaani hapa hamuoni Mungu kwa sababu ana imani hapa. Halo? Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikakutana na mwingine akasema, kwa kweli nilikuwa sijaokoka bado. Nilikuwa sijaokoka bado. Nikamwambia eh? Anasema hivi unaelewa Mungu yupo Tanzania? Nikasema naelewa ndio. Mungu yupo Tanzania. Unaelewa na yule Elia wa mwisho ambaye Biblia imemsema yuko Tanzania? Akasema Elia wa mwisho yuko Tanzania. Akasema nimemuona live Mungu. Kule ndiko aliko Mungu wa kweli. Nikasema wapi huko? Akanitajia. Aha. Yaani wewe unanitajia mimi na mke wangu ndio Mungu amenitumia kung'oa roho ya uchawi ndani yake na kumtoa kutoka kwenye vifungo hivyo vya uchawi wa urithi kutoka kwa mama yake. Mama yake bado yuko hai na tayari kishampa mambo fulani, na yeye sasa hayataki hayo mambo, ameamua kumpa Yesu maisha. Mimi na huyu mke wangu ndio tunang'oa. Tumemng'oa na tumepiga. Ile ilikuwa tunaenda jioni, tunaenda mchana, tunapiga maombi, tunapiga maombi. Nataka nikwambie wakati tunaomba mama yake anakuja mpaka hapo kutoka huko alikotoka, nisitaje mkoa fulani, inawezekana mkoa wako. Kutoka huko mama yuko hapa. Jamani, amina. Na anafika mahali hata sauti inabadilika, inaanza kuwa ya yule mama. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tukapiga, tukamtoa kule, akawa huru, akaja kanisani, akaanza kumtumikia Mungu, sio kanisa hili, mahali fulani. Jamani, amina. Tukawa naye na akawa mtumishi mzuri tu. Halafu baadaye akakutana na wadanganyifu. Akasema leo nimemuona yuko Elia kabisa, yule wa mwisho amekuja Tanzania. Oh. Nikasema hivi ni wewe kweli? Una ujasiri wa kutamka haya maneno? Nikasema umesahau Yesu alikokutoa. Umesahau Yesu alikokutoa. Na kwa kupitia wewe ndugu zako wameokoka. Wadogo zako wameokoka. Na wengine wamekuja mpaka hapa ni wachungaji sasa. Kwa kupitia huyo ambaye tumeng'oa uchawi ndani yake, ndugu zake wakaokoka. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka kusema imani yako, usiwe na mashaka. Jamani, amina. Hata unapokuja hapa wala usinitazame mimi, weka imani yako kwa Mungu. Wako watu wanahangaika. Wakati fulani tulikuwa tunaombewa, yaani kuna mtu alikuwa anatoka anaenda kwa mzungu, yaani mzungu eti ndio anampaka zaidi. Wewe una matatizo, wewe una shida. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Sikiliza, kuwa na imani, na imani yako mtazame Yesu. Unajua ni kwa nini? Kwa mfano nikitoka hapa nikaenda kuhubiri kwingine, Mungu anatenda mambo makubwa ya ajabu. Unajua huwa ni sababu ni nini? Unajua huwa ni sababu ni nini?
Imani.
Watu tayari mioyo yao imetibuliwa, halafu wananiamini mimi 100% kuliko mchungaji wao. Na ndio maana ukiwa pale unaona madhihirisho, unaona miujiza, unaona nguvu za Mungu zinatembea. Kumbe wale watu imani zimepanda kwamba huyu baba Kefa mwangalizi wa section. Yaani hiyo tu imeinua nini?
Imani.
Imeinua imani. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana.
Unajua kinachofanya kule kwa ndugu zangu akina Mwamposa na kwa wengine, kinachofanya kule miujiza inatendeka, niwaambie ukweli, sio kingine, sio kitu kingine, ni hiyo hiyo imani. Na kuna watu wanapokea uponyaji kweli kwa sababu wanasema nikifika kwa Mwamposa, yani nikikanyaga tu, yani niingie. Unajua kuna watu wanakesha pale, wanataka maombi ya leo Jumapili, na Mungu awabariki walioenda kukesha, lakini wamewahi, wako pale wanataka maombi kwamba nikikanyaga tu kwenye hema mimi muujiza umetokea. Halafu inakuwa kwa nini? Kwa sababu ana imani. Jamani, amina. Imani ndio muujiza wako, wala usiwe na shaka. Mashaka yanaondoa muujiza wako. Halo, halo, umenipata? Niendelee mbele, niendelee mbele. Ukitaka kung'oa mlima wako unaokukabili ni lazima uwe na imani.
Amen.
Usiruhusu shaka. Sharti ndio hilo. Usiruhusu nini?
Shaka.
Shaka ni ule wasiwasi kwamba itakuwa au haitakuwa. Wewe ukiwa na imani kwamba ninayemwamini ni Mungu, hajawahi kushindwa, anaweza mambo yote. Tena amesema ombeni neno lolote mtakalo, mtakalo. Halafu amesema nanyi mtatendewa na Baba yangu. Amini tu hayo kwamba imeshakuwa.
Amen.
Jamani, amini.
Amen.
Na nilipokea hilo kwamba nimeshakuwa. Usiwe na mashaka tena. Usiwe na mashaka tena. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ninayesimama mbele yako nimemwona Mungu akiyatenda haya na nimetumia hili, nimemwona Mungu akitenda. Na ndio maana hata sina mashaka, hata mchana wa leo nasema unatoka hapa na muujiza wako.
Amen.
Unatoka hapa umefunguliwa. Unatoka hapa umewekwa huru. Nina imani katika Mungu maana nimemwona akitenda. Haleluya. Wala sinaga mashaka na yeye. Sinaga mashaka na yeye. Sihitaji kitambaa, sihitaji maji ya upako, sihitaji mafuta, maana najua kwa neno la Kristo wewe unapokea muujiza. Kwa neno la Kristo wewe unapokea muujiza. Na muujiza wako uko hapa mchana wa leo. Haleluya. Jambo la tano. Jambo la tano. Umechoka hujachoka? Nilete jingine la tano. Unapokuwa unapita kwenye changamoto, jambo jingine la tano la kutumia, tumia neno la Mungu kwa kinywa chako. Kwa kinywa chako. Tumia neno la Mungu kwa kinywa chako. Yaani lichukue lile neno alafu litumie kwa kinywa chako. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Maandiko ambayo tumeyasoma, Yesu hakuwaza tu. Tunakumbuka maandiko tulikotoka. Ni ule mtini ndio uliosababisha mafundisho haya. Yesu akapita pale. Yesu alikuwa anapita kwanza kwenye changamoto, lazima tuelewe. Alikuwa anapita kwenye changamoto. Changamoto gani hiyo, wasomaji wa Biblia? Alikuwa anapita changamoto gani Yesu? Alikuwa anapita kwenye changamoto gani? Nataka nisikie. Alikuwa anapita kwenye changamoto ya njaa. Yesu siku hiyo hakuwa kwenye mfungo. Yesu siku hiyo akawa anakula, lakini hakuna chakula, na anapitia kwenye changamoto ya nini? Ya njaa. Yesu akawa na njaa. Jamani, amina. Alipokuwa na njaa, akaenda akatembelea mtini akitarajia kuona matunda. Halafu alipoenda pale na yeye ana njaa, akaona mtini hauna chakula. Jamani, amina. Hasira ikamwaka. Hasira ikamwaka. Jamani, haleluya. Watu ambao wana changamoto, wana hasira, usikage kage karibu karibu. Unaweza ukanaswa mpaka na bao. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu hasira ikamwaka. Hasira imemwaka Yesu. Akasema kuanzia leo njaa ina mambo. Wewe watu wanalaani. Ole wake mtu aende kwenye harusi alafu akose msosi. Hata laani hakuna harusi mbaya kama hiyo. Kwanza watu wenyewe wakupendeza. Yaani shida tu kwamba alikosa nini? Alikosa chakula.
Kwanza harusi yenyewe maandalizi yalikuwa very weak. Yaani nasikitika kwanza hata nimepoteza muda. Harusi gani ile? Jamani, amina. Sikiliza ndugu yangu, ulikosa tu chakula. Pole, inatokeaga hayo. Jamani, amina. Sasa Yesu amekutana changamoto, amekuta hakuna matunda. Alipoona hili Yesu akasema, kuanzia leo wewe, kuanzia leo utakuwa kuni. Kuanzia leo mtu asile matunda kwako. Jamani, amina. Wapetro wakapita zao. Yesu naye anaongea na mti. Wakaenda zao. Wameenda zao. Siku ya pili ya tatu wanakwenda, wanapita pale pale. Ule mti ambao Yesu alikuwa amesema watu wasile matunda unanyauka. Wanamuuliza Yesu, ule mti uliulani umeanza kukauka. Yesu ndo akaanza kuambia hii mada. Jamani, amina. Akawaambia kwamba mkiwa na imani wala msione shaka. Mkiwa unapita changamoto wala usione shaka. Ukiwa unapitia jambo lolote usiruhusu shaka. Ukiwa na imani, anasema hata umlima, walikuwa kuna mlima mbele yake. Anasema hata umlima unaweza ukauamuru ukatupwe, ung'oke ukatupwe wapi? Na unang'oka na unatii na unakwenda wapi? Jamani, amina. Sasa hapa Yesu hakuwaza tu. Yesu hakufikiri tu. Yesu hakutamani tu, natamani wewe mti unyauke, natamani wewe mti unyauke. Yesu hakuwaza tu. Halo? Alisema. Jamani, amina. Akatamka kwa kinywa chake, kuanzia leo, kuanzia leo mtu na asile matunda kwako. Kuanzia leo. Haleluya. Nataka nikufundishe mamlaka hapa. Nataka nikufundishe mamlaka hapa. Nisikize mpendwa. Kuna mambo hayatatoka kwenye maisha yako mpaka umeyatamkia yatoke. Kuna mambo yatakuwa kwenye maisha yako mpaka umeyatamkia yawe. Haleluya. Jifunze kutamka kwa mamlaka na kwa imani katika jina la Yesu. Unapofika mahali, tamka maneno ya imani. Unapokanyaga mahali, tamka maneno ya imani. Nataka nikwambie kuna nguvu kwenye maneno ya Mungu. Unapotamka maneno wewe kama mtoto wa Mungu, yanatoka na nguvu ya kiungu, yanatoka na nguvu ya uumbaji, yanatoka na nguvu ya uponyaji, yanatoka na nguvu ya wokovu, yanatoka na nguvu ya ushindi. Unapotamka wewe mtoto wa Mungu. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Nisikilize, changamoto yoyote haiogopi mawazo. Changamoto yoyote haiogopi machozi. Changamoto yoyote haiogopi kilio. Changamoto yoyote inaogopa mwanamke mwenye imani, mwanaume mwenye imani anayetamka mambo kwa imani. Jamani, amina. Anaona changamoto alafu anatamka kinyume chake. Anaona shida alafu anatamka kinyume chake. Anaona matatizo anatamka kinyume chake. Nataka nikwambie, wanaume na wanawake wa namna hiyo huwa wanatembea kwenye ushindi. Wanatembea kwenye ushindi. Wanatembea kwenye ushindi. Jamani, haleluya. Maisha yao yamebarikiwa. Maisha yao hayana hofu wala mashaka. Halo? Halo? Ishi kwa imani. Ukiona jambo lolote litamkie kinyume chake. Haleluya. Nilipotoka hapa Dar na kwenda nyumbani kwetu Iringa, nimekaa miaka mingi mjini. Mimi mtoto wa mjini. Jamani, amina. Sasa nimefika pale kijijini, halafu nimetoka huko Dar es Salaam, wamesema nimechanganyikiwa. Hata ndugu zangu wamenipa nauli 25,000, nafika pale simebaki na 5,000 sio 2,000. Jamani, amina. Lakini nikifika pale, jamani, hizi nyumba zetu za Dar ziko juu sana. Pa. Sasa nafika pale kanyumba ketu naona kako hapa. Nikaingiwa na hasira kweli kweli. Yaani kaka zangu wamesoma, wamesomeshwa na baba, wamefanyiwa 1 2 3, hawajafanya chochote. Lakini nikasema, nikawa na rafiki yangu mmoja anaitwa Petro. Nikasimama, nimeikabili ile nyumba. Jamani, haleluya. Nimeikabili nini? Nikasema, Petro, kama Mungu wangu aishivyo, mwaka huu hautaisha. Nyumba hii itakuwa imevunjwa na imebadilishwa. Kama Mungu wangu, kama Mungu wangu, kama Mungu wangu, kama Mungu wangu, nyumba hii itakuwa imevunjwa na pamebadilika.
Halo? Ni maneno yanatoka kwa kijana fulani mwenye imani. Jamani, haleluya. Fedha hana wala chochote hana, lakini imani anayo. Imani ninayo, fedha sina. Kama Petro aliposema, dhahabu hatuna wala fedha hatuna, tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Jamani, haleluya. Jamaa likasimama likaondoka na kurukaruka. Kwa nini? Muujiza umetokea. Kuna imani imetendeka, kuna jambo la kiimani limetendeka. Jamani, haleluya. Nikatamka kwa imani. Haleluya. Kwa hasira, sina hela, lakini nimetamka kwa imani. Nataka niseme neno hili kwa kifupi kwamba mpaka mwezi wa 12 unafika, pamevunjwa, pamebadilika. Aliyekuwa na 2000 mfukoni kabadilisha nyumba, nimejenga nyumba ya kisasa mpaka leo ipo. Ndugu zangu wote wanafika, tuko zaidi ya 18, alafu wote tunapenya, tunalala nyumba hii, hamna kwenda kwa jirani, hamna kwenda kwa nani. Haleluya. Watu wa serikali wamekuja kumkamata kaka yangu ndani ya nyumba ile ile, akasema ngoja nikawachukulie hela. Ndani ya nyumba ile ile kaingia katikati yao katoweka. Jamani, haleluya. Limejengwa nyumba, ukiingia kuna mitaa. Oh. Watu wanasema mbona hatoki? Ngoja tuingie. Wanasema hey, ndugu zangu, hii nyumba kuna mlango mwingine huko huko. Jamaa limekimbia, liko mbugani, watu wanasubiri mlangoni. Jamani, haleluya. Lakini nini nataka kusema? Imejengwa na mwanamume fulani wa imani. Aliyefika hana hela, lakini anatabiri kwa sababu Mungu aliye naye ni mkuu sana, anaweza. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Nataka nikwambie maneno ya imani, Mungu anatenda. Haleluya. Haleluya. Wakaja ndugu zangu, sasa baba amefariki. Sasa hii nyumba ni ya kwako au ile? Sema hiyo nyumba ni ya kwenu. Hiyo nyumba ni ya kwetu sote. Jamani, amina. Wapendwa, amina. Watu zaidi ya 18. Lakini mimi mwenye imani nimefanya jambo lenye heshima. Haleluya. Mpaka kijiji ukasema katika watoto wote wa mzee Cheupe huyu ndio mwenye akili. Wakati huo salamu zilitangulia, jamani huyu amechanganyikiwa. Kwa hiyo kila mmoja wanaona huyu amechanganyikiwa. Na vunja nyumba, wanasema jamani, huyu kichaa ameshavunja mpaka na nyumba. Kumbe imevunjwa na mwanaume mwenye imani. Jamani, haleluya. Wakatangaza wenyewe, wakasema katika wote watoto hawa 18 huyu ndio mwenye akili. Nasema ni kweli, mimi ndio mwenye akili. Maana nimetakaswa kwa damu ya Yesu. Nafikiri zaidi ya wanaofikiri wengine. Nafanya zaidi ya watu wanaofanya wengine.
Amen.
Na Yesu yuko ndani yangu.
Amen.
Nataka niwaambie Yesu yuko ndani yako. Anatenda makuu.
Amen.
Anatenda makuu. Tumia neno. Tumia neno. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Tumeingia hapa Tatedo, wakatutangazia miezi 6 hatumalizi. Mimi na huyo Irene. Miezi 6 hatumalizi. Nikamwambia sisi tunamaliza. Sio kwa nguvu zetu. Jamani, amina. Wakasema usimwona mwenzako amekufa kule. Nikamwambia ni kweli amekufa, lakini mimi nitaishi. Nikaenda kwa nabii mwingine, yuko hapo bondeni, anaitwa Masawe. Akasema, wewe unaenda wapi? Usinajua huko ni Manyema. Unajua Manyema wanakaa kina nani? Nisitaje, ni kabila fulani. Sikiliza. Akasema huko mdogo wangu siende. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini mimi nakwambia na mimi mtumishi mwenzako. Tena nabii, tena mtume, tena askofu mkuu. Usiende. Halo. Utakufa. Nikasema sitakufa. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Na akasema hautafanikiwa. Jamani, mpaka leo hata kama unaona hema hili, ndani yangu mimi najiona tajiri na nimefanikiwa sana.
Amen.
Hujanielewa tu. Na nimefanikiwa sana. Jamani, amina. Kwenye mji huu, na alipokuja siku moja akatembelea, kuna ndugu mmoja alifariki, ndugu yake mchana. Akasema bado upo? Kweli? Bado unaishi? Nikamwambia ndio. Uko wapi kule? WhatsApp twende nikakuonyesha. Akasema hivi ni kweli? Ni wewe kweli? Nikasema ndio, ni mimi kweli. Jamani, haleluya. Na hii ndio kanisa wakati ndio tuko kule chini. Na hii ndio kanisa. Nikamwambia ndio. Nikamwambia na Bwana ametubariki. Tena tuna uwanja mwingine, twende nikakuonyesha. Tukapanda mpaka huko juu. Haleluya. Tukapanda mpaka huko. Namuonyesha matendo makuu ya nani? Lakini alitabiri maneno ya uongo. Alitamka maneno magumu. Nikatamka kinyume chake. Halo. Wapendwa, halo. Tamka neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Changamoto yoyote itamkie kinyume na itakuwa. Na ndio maana siku zote nawatamkia maneno ya Mungu. Haleluya.
Nikasimama nikawaambia, nikasema kama Bwana aishivyo tutamiliki kuanzia huku chini. Huku chini tunaanzia, lakini tutamiliki mpaka kule juu barabarani. Hii ni miliki ya kanisa letu. Tutamiliki. Wakati huo tuko bondeni, anaponena ile jengo la sasa hivi kule chini, tuko chini kabisa kule. Alafu kajengo kama banzi. Alafu tuko wachache. Nikasema kwa jina la Yesu tutamiliki mpaka kule barabarani. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Washirika wakashangilia, waliokuwepo wakati ule wakashangilia. Wengine wasio na imani wasema, wewe hivi wewe hata kiatu chenyewe kimepinda, suti tumepewa na mabega yako. Wasio na imani. Lakini nataka nikwambie kwa imani leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Sikiliza, na ninatangaza tu na lazima nitamke. Kama Bwana aishivyo, kabla hasijaondoka duniani tutakuwa tunamiliki kuanzia hapa mpaka bondeni kwa ukamilifu wake. Kwa ukamilifu wake. Kwa ukamilifu wake. Kwa ukamilifu wake. Haijalishi namba ya washirika, haijalishi uwezo wa washirika, nasema katika yeye.
Amen.
Katika yeye
atutiaye nguvu.
Hiyo ndio habari. Unajua vitu vingine havihitaji fedha, vinataka kutamka tu. Haleluya. Angalia jirani yako. Mwambie umekuwa hivyo ulivyo.
Umekuwa hivyo ulivyo.
Umeshindwa kutumia imani yako.
Umeshindwa kutumia imani yako.
Yaani hata kutamka tu unashindwa.
Hata kutamka tu umeshindwa.
Petro anasema Bwana, fedha sisi hatuna. Dhahabu sisi hatuna. Lakini ndugu yangu wewe simama, endelea mbele. Kajifanyie kazi mwenyewe. Jamani nasimama. Jamani amina. Wewe kweli fedha hauna. Dhahabu kweli hauna. Jamani hata maneno kuamini na kutamka hawezi. Naongea na watu au naongea na miti? Yaani hata kutamka hauna uwezo. Sikiliza, tamka maneno halafu yanakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yanakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wanangu wa zamani wananielewa vizuri. Maneno jinsi yanavyoumba. Na siku zote nasimamaga madhabahuni natangaza. Haleluya. Kama Bwana aishivyo. Nikijisikia tu. Jamani haleluya. Kama Bwana aishivyo. Haleluya. Nitamiliki gari. Alafu nitakuwa nawapa lift na shusha kioo. Sio kioo cha kufanya hivi. Naibonyeza, nashusha. Unaelekea wapi? Twende. Haleluya. Leo umepanda mjapanda? Wakati ulikuwa unacheka kama hivi unavyocheka. Wanacheka wenyewe. Maana wakati huo kiatu kimepita namna hii. Yaani ndugu yangu hata kiatu yenyewe nimepata kwa muujiza. Suti nilovaa nimepata kwa kupewa. Sio kama hivi kana nivaa namna hiyo ameenda amenipima. Nimepewa suti. Na suti napewa mtu mbonge hapo mwembamba. Afadhali hata sasa hivi kama inanifiti. Maana kamwili kamekuja. Nataka nikwambie nilikuwa mwembamba. Alafu suti imepewa mnene, lakini jinsi ambavyo nimekuwa na uhaba navaa hivyo hivyo. Mkanda huku umepita. Jamani amina. Suruali haina malinda lakini inabidi uwekee malinda kwa sababu ni kubwa. Lakini kwa imani nasema siku moja nitamiliki gari. Haleluya. Haleluya. Nikijisikia tena siku moja nitakuwa nashuka kwenye ngazi kwenye nyumba yangu ya ghorofa. Nitakuwa napanda kwenye ngazi kwenye nyumba yangu ya ghorofa. Hela sina, lakini maneno ninayo. Jamani amina.
Amen.
Imani ninayo na maneno ninayo. Kuna wanawake wanashindwa kutamka. Tamka mambo mema kwa ajili ya watoto wako. Tamka mambo mema kwa ajili ya ndoa yako. Tamka maneno mema kwa ajili ya biashara yako. Tamka maneno mema kwa ajili ya maendeleo yako. Hebu ione kesho, hapo ione kesho, itamkie kwa imani. Itamkie kwa imani. Nasema inakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wamekaa yani hapo walipokaa yani kama vile kakuku. Yaani hawaangalii mbali. Ni kazi kuparua. Kapatikana na chakula mdomoni. Wanaparua parua. Sikiliza, inua kichwa. Alafu angalia kule. Alafu kule inamngoja Bwana. Sema naiona kesho yangu kwa jina la Yesu. Sema tena naiona kesho yangu kwa jina la Yesu. Sema naiona kesho yangu kwa jina la Yesu. Alafu itamkie mema ya kesho yako. Hata kama leo unakula tembele, hata kama leo unakula maharage bandika bandua, ione kesho yenye ushindi, ione kesho yenye baraka, ione kesho yenye ustawi katika jina la Yesu Kristo. Pokea kesho yako yenye ushindi.
Amen.
Pokea kesho yako yenye ushindi.
Amen.
Pokea kesho yako yenye ustawi.
Amen.
Pokea kesho yako iliyobarikiwa.
Amen.
Hata kama leo umejinamia kwa huzuni, pokea kesho yako yenye furaha. Hata kama leo umejinamia kwa umasikini, pokea kesho yako yenye utajiri. Mungu anasema mimi ndiye.
Ya kupata utajiri. Jamani, unaye Mungu anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Sasa amekatiza, ameenda kuwapa kina Mo. Amewacha wana EL-Gibbor. Ni kwa sababu unashindwa kutamka. Mimi nakataa umaskini kwa jina la Yesu. Tena miaka michache ijayo umaskini bye. Kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Kila siku wewe una madeni. Jamani, amina. Akina Mwalimu Gimba mpaka waniletee barua. Yaani wakati unakuja hamtaniandikia barua. Kama Bwana aishi. Jamani, amina. Hata sasa bado niko karibu fulani. Naendelea. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji anaendelea.
Mchungaji anaendelea.
Mwambie vipi kuhusu wewe?
Vipi kuhusu wewe?
Unasubiri mtaji au una imani? Unataka imani au unataka mtaji?
Nataka imani.
Unataka ukopeshwe fedha? Mwambie mchungaji anaendelea kwa imani na anatamka kwa imani na anapokea kwa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa imani. Anatamka kwa imani. Na anapokea kwa imani. Katika jina Katika jina Katika jina la Yesu.
Yaani kodi mpaka mwenye nyumba unalipa, unapitiza mpaka mwezi wa pili. Yaani huo ni umasikini, ni umasikini. Na nazungumza haya maneno ukasirika, ni umasikini kwa jina la Yesu. Nasema umasikini na uchukia. Halo, unajua kodi unalipa chumba 30,000. Unajua wewe kwa siku unakalia chumba cha watu shilingi ngapi?
Moja.
Sasa wewe unashindwa buku kweli? Hebu mwangalie jirani yako kweli, ndugu yangu, hata buku. Wakati watu wanalala guest kwa siku moja 150,000. Wengine 200,000 analala kwa siku hii Halafu wewe ndugu yangu kwa siku moja unashindwa buku moja.
moja.
Yaani hii 1,000. Alafu bado unalala mpaka saa 2. Bado umenyosha miguu nakuta na kashuka na kabaridi kama mwezi wa 6. Hebu angalia jirani yako. Mwambie ndugu yangu uko sawa kweli?
Uko sawa kweli?
Muulize tena. Mwambie Mungu aliposema. Sema hayo maneno, mwambie Mungu aliposema.
Mungu aliposema mtakapofanikiwa katika nchi ya wapao Bwana,
mtakapofanikiwa katika nchi ya wapao Bwana, msinisahau, kwa maana mimi ndimi niwapae nguvu ya kupata utajiri.
msinisahau, kwa maana mimi ndimi niwapae nguvu Ya kupata utajiri.
Nisaidie kumuuliza tena jirani yako. Mwambie ndugu yangu, haya maneno yalikuwa ni kwa ajili ya Mo Dewji
Ndugu yangu, haya maneno yalikuwa kwa ajili ya Mo Dewji
au yalikuwa kwa ajili yako?
Au kwa ajili yako?
Yalikuwa kwa ajili ya Bakhresa
Yalikuwa kwa ajili ya Bakhresa Au yalikuwa kwa ajili yako?
au yalikuwa kwa ajili yako? Unafikiri yalikuwa ya nani?
Unafikiri yalikuwa ya nani?
Mwambie zinduka.
Zinduka.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watu wana pressure ya kodi mpaka sasa hivi. Yaani kodi yenyewe buku. Kabisa jamani, kwa kweli hivi mimi, hiyo ni roho ya umaskini.
Amen.
Na nataka uichukie kwa jina la Yesu. Sikiliza, sisemi hapa kwamba nasimama na nijivuna. Hujanielewa sawa sawa. Hujanielewa sawa sawa. Nataka nikatae uteja wewe. Usiwe mteja kwa jina la Yesu. Nasema usiwe mteja kwa jina la Yesu. Kupanga sio dhambi. Lakini dhambi unapofika mahali huwezi kulipa kodi. Maana hiyo ni umasikini. Hata buku unaishi chini ya $1. Watu wote wanaoishi chini ya $1 Tanzania imejipambanua. Imesemaje jamani? Ni nani hao? Ni nani hao? Sasa na wewe unayeshindwa kodi ya shilingi 1,000 kwa siku. Watu wanalala guest siku moja wanalipa 10,000. Wanalala guest siku moja wanalipa 15,000. Wanalala guest siku moja wanalipa 50,000. Wanalala guest siku moja. Nilienda kwenye hoteli moja, tulikuwa na mke wangu, ndugu zangu wapendwa, li TV liko hapa, tena unagusa na kidole una touch. Tulikuwa nalipa 110,000 na 20,000 kwa siku. Jamani, haleluya. Jamani, sio sisi.
Ila tu Mungu alitupeleka kwa mazingira haya. Maana mimi na mke wangu bado level hizo tutaenda, lakini bado. Maana haleluya. Li TV lile unaangalia YouTube, unabonyeza YouTube, unafanya hivi YouTube. Jamani, niliangalia movie. Hey. Hey, mpaka baba, ulala sasa jamani. Sasa jamani, mzee hizi movie kesho nikitoka sita. Ngoja niache tu niangalie. Ukimaliza movie nasema hey, namba 9. Inabidi uongeze tena 9, unaenda namba 9. Jamani haleluya. Li screen kubwa. Wewe unashindwa 1000 waweza kuwa unalala pale. Wana mwezi mzima wanalala. Tena unaona kahoteli bei nafuu. Yaani 100,000 na kitu wanasema nimekutana na bei nafuu kahoteli. Lakini wewe 1000 alafu bado umelizika. Huwezi kutamka kwa imani. Huna kitu, ndiyo ni kweli. Hauna fedha kweli ni kweli. Lakini umeshindwa kuwa na imani. Umeshindwa kujitabiria kesho yako. Nasema kwa jina la Yesu, haitakuwa hivyo kesho yako. Naibatilisha kwa jina la Yesu. Naibatilisha kwa jina la Yesu. Toka kwenye huo mtazamo. Lione tatizo hilo. Likimbia hilo tatizo. Inuka sasa kwa imani. Anza kutamka kwa imani. Anza kutamka kwa imani. Batilisha mambo yote kwa imani katika jina la Yesu. Jamani haleluya. Wapendwa haleluya. Sasa usitoke hapa maana kuna watu wanabeba kinyume chake. Usitoke hapa mchungaji anajisikia baada ya kusema sisi tupanga. Hapana, mimi mwenyewe nimepanga lakini nimejifunza kutamka. Jamani haleluya. Wapendwa haleluya. Mpaka tunaanza kule chini, mimi nimepanga. Na nilikuwa nawatamkia kwa imani madhabahuni. Na wewe ukiweza nitamkie, sema baba mchungaji, kama Bwana aishivyo mwakani majira kama haya nitakuwa na nyumba yangu.
Amen.
Sasa ndugu yangu, matokeo ni Mungu mwenyewe. Wewe unatakiwa kuona kwa imani. Nikwambia ona tatizo. Ona nini? Na ona changamoto yako. Halafu wewe tamka kinyume chake. Na huo ndo mtaji wako. Jamani haleluya. Wapendwa haleluya. Wapendwa haleluya. Wapendwa haleluya. Nisikilize mpendwa, changamoto yako haitaogopa machozi yako. Changamoto yako haitaogopa manunguniko yako. Changamoto yako haitaogopa huzuni yako. Nataka nikwambie, changamoto yako inaogopa maneno ya imani yanayotoka kwenye kinywa cha imani cha mwanamke fulani mwenye imani, cha mwanaume fulani mwenye imani. Hayo maneno yanaambatana na nguvu ya uumbaji, yanaambatana na nguvu ya uumbaji, yanaambatana na nguvu ya matokeo. Jamani haleluya. Wapendwa haleluya. Nimewaambia hapa jana jinsi ambavyo tulikuwa tunalima kule Bagamoyo. Yale maneno ambayo tulikuwa tunatamkiwa, wanasema hapa mtavuna mabua, mtavuna mabua, hapa mtapata kitu. Mimi natamka kwa jina la Yesu kwamba sisi tutavuna kwa jina la Yesu. Wanaotamka mabua watavuna wao. Sisi tutavuna nini? Mahindi. Mahindi. Kumbe wanatamka ndio wale wale wachawi wanatuoga. Na sisi tunatamka kinyume chao. Mke wangu yuko hapa shahidi, na yeye ndio alikuwa anasikia ya maneno. Uongo kweli? Tulivuna mabua. Sikiliza, mahindi sasa yalipokuja kubeba, unapoomba na unatamka kwa imani, ni nguvu ya Mungu inatenda. Mahindi yakuja kubeba, hayabebi mawili tu, mpaka matatu. Jamani, mpaka mangapi? Unavunja la kwanza kwa, unageuka la pili kwa, unaenda na la tatu. Jamani haleluya. Wapendwa haleluya. Sikiliza, sio nguvu zetu, sio uwezo wetu, wala sio nguvu ya mbolea. Nataka nikwambie ni kwa sababu iko nguvu inayotoka kule mbinguni inataka kuthibitisha kile tulichotamka, kile tulichotamka kwa imani kwamba mimi niko nyuma hayo maneno na kwenda kuumba kitu kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani haleluya. Anza kubadilisha kutazama kwako. Anza kubadilisha kufikiri kwako. Anza kubadilisha mitazamo yako yote, halafu kisha anza kuinenea kwa jina la Yesu. Anza kuinenea kwa jina la Yesu. Hata kama unamwona mtoto wako ameanza kuharibika haribika, mtabirie, mwambie wewe mwanangu ni mtumishi wa Bwana. Kama Bwana aishivyo, wewe hautaharibika kwa jina la Yesu. Hata kama mazingira sasa umekaona kameanza kuwa kachangudoa, kameanza kuwa kamalaya, kameanza kuvuta bangi, useme wewe ni mvuta bangi, utakufa na bangi zako. Nasema kataa hayo kwa jina la Yesu. Badilisha matamko yako, sema wewe ni mtumishi wa Bwana na ninakuona kesho yako wewe utatangaza Injili, na kuona kesho yako wewe utakuwa mwimbaji maarufu, na kuona kesho yako wewe ni mtu mkubwa. Nasema mwanangu, huu ni wakati tu unapita. Hata kama leo hii anakupasua kichwa, Mwambie maneno mengine kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Jamani, haleluya. Mwambie naviona vipawa vyako mwanangu vikianza kuangaza. Namuona Mungu akibariki vipawa vyako. Namuona Mungu ndani yako mwanangu. Hata kama leo unapita kwenye mazingira haya, nasema Bwana hatakuacha. Bwana atakutoa kwenye mazingira haya. Bwana atakutoa kwenye mazingira haya. Wewe ni chombo cha Bwana. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Acha kutamka, maana maneno yako yanaumba. Wewe ni changudoa tu. Lione limekuwa malaya hili toto. Na nataka nikwambie umalaya wako wewe utakuua. Na kweli kweli kale kakikanyaga huku mara tata ukimwi pa. Jamani, amina. Pa pa mara mimba hiyo pa, anaenda kunyofoa, ananyofoa mpaka na roho pa. Kwisha. Kwa nini? Kwa sababu umetamka, umetabiri kwamba umalaya wako utakuua, na roho ile ya mauti inaanza kutembea na yule mtoto. Akienda gesti hii liko nyuma yake lile roho. Akienda kwenye daladala roho lile lipo. Akienda huku na mshikaji wake roho lile lipo. Maana mama yake ambaye ana upako, ana nguvu za Mungu, ameshatamka kwamba umalaya wake utamuua. Kwa hiyo roho la mauti linaambatana naye kila kona. Kwa jina la Yesu nabatilisha hayo maneno. Kwa jina la Yesu nabatilisha hayo maneno mabaya uliyotamka kwa watoto wako, uliotamka kwa watoto wako, hayo maneno uliyotamkiwa kwamba na wewe utakufa, nakataa kwa jina la Yesu. Hayo maneno uliyotamkiwa ya kwamba hautakufa na utakufa ukiwa masikini, nakataa kwa jina la Yesu. Nasema hautakufa kwa jina la Yesu. Nasema hautakufa kwa jina la Yesu. Nasema hautakufa kwa jina la Yesu. Utakufa ukiwa umejaa tele, na watoto wako watarithi utajiri wako, na wajukuu wako watarithi utajiri wako, na kila vitukuu vitaenjoy utajiri wako. Nasema hautakufa masikini kwa jina la Yesu. Hautakufa masikini kwa jina la Yesu. Haijalishi mazingira yaliyokuzunguka sasa yanasemaje. Haijalishi hali iliyokuzunguka sasa inasemaje. Haijalishi matokeo ya kile ulichofanya jana kinasemaje. Nasema kwa jina la Bwana na kwa neno la Yesu Kristo, hautakuwa kama ulivyokuwa. Hautakuwa kama ulivyokuwa. Kuna maneno ya kubadilisha na kuna nguvu ya kubadilisha. Unapokea ustawi sasa, unapokea nguvu mpya, unapokea nguvu ya kuhuishwa, unapokea nguvu ya kuhuishwa, unapokea nguvu ya kuhuishwa, unapokea nguvu ya mabadiliko, unapokea nguvu ya mabadiliko, unapokea roho tena ya utajiri, unapokea roho tena ya mafanikio. Nasema nafuta, nabatilisha. Hata kama ukoo wenu ni masikini wote, nasema wewe hautakufa masikini. Nasema wewe hautakufa masikini. Nasema haijalishi ukoo wenu wote wamekufa na kansa, nasema wewe hautakufa na kansa. Wewe utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Haijalishi ndugu zako waliotangulia, ukimwi umewatosha, ukimwi umewamaliza, nasema hautamalizwa na ukimwi wewe. Roho ya wokovu iko juu yako, roho ya uponyaji iko juu yako. Nasema Yesu aliye hai aliyeko mahali hapa anaachilia nguvu ya kubadilisha maisha yako. Na yaona maisha yako yakibadilishwa, naona ustawi wako leo, naona maendeleo yako leo, naona mafanikio yako leo, na kila utendalo linafanikiwa, na kila ufanyalo linafanikiwa, na neno la Bwana linasema, na utakusudia neno nalo litakuwa, na utakusudia neno nalo litatimia. Asubuhi ya leo pokea unabii huu, utakusudia neno na litatimia kwa jina la Yesu. Utakusudia mradi na utakuletea matokeo, utakusudia tena na utakuletea matokeo. Nasema kwa jina la Yesu, wenye imani wapokee, wenye imani wapokee, wenye imani wapokee. Watakusudia mambo nayo yatakuwa kwa jina la Yesu. Watoto wadogo mmetamka kwamba mnataka udaktari, nasema nawe utakusudia jambo nalo litakuwa. Upokee huo udaktari, upokee huo uinjinia, upokee huo uhasibu, upokee huo ualimu, upokee kwa jina la Yesu. Utakusudia jambo nalo litakuwa. Nasema asubuhi ya leo na uone utukufu wa Bwana wa kuhuisha maisha ya watu, wa kubadilisha maisha ya watu. Nguvu ya mabadiliko imeshuka, nguvu ya mabadiliko imeshuka. Naiona hatima yako, naiona kesho yako ikiwa imebadilika, imejaa na utele, imejawa na utele, imejawa na mafanikio, imejawa na ustawi. Naiona kesho yako haitabiri umasikini, inatabiri ustawi, inatabiri ustawi, inatabiri mafanikio, inatabiri kuinuliwa. Rapashaka rabo. Na waona vijana wakiwa wanainuliwa sasa, na waona mabinti wakiwa wanainuliwa sasa, na waona wanaume wakiwa wanainuliwa sasa, maana iko nguvu ya mabadiliko. Kila jambo unalofanya Bwana kalibariki, maana imeandikwa, atabariki kazi ya mikono yako, atabariki kazi ya mikono yako. Nami natamka kama nabii wa Bwana asubuhi ya leo, Imebarikiwa kwa jina la Yesu, imebarikiwa kwa jina la Yesu. Upokee roho ya maongezeko, upokee roho ya maongezeko, upokee roho ya maongezeko asubuhi ya leo. Ule utukufu wa Bwana uyafunike maisha yako, ule utukufu wa Bwana uyafunike utukufu maisha yako. Ile neema ya Bwana isikupungukie, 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 isikupungukie. Ukaanza kuona ustawi leo, ukaanza kuona ustawi leo, ukaanza kuona ustawi leo. Wako wapi wanawake wenye imani? Wakasimame sasa, wale wenye imani ya kupokea, ya kupokea, ya kupokea, ya kupokea ushindi wasimame, ushindi wasimame. Wale wanaoamini kwamba uko ushindi katika jina la Yesu, dhidi ya changamoto zao, dhidi ya changamoto zao, dhidi ya shida zao, wanaoona kwamba uko ushindi, simama kwa imani yako, simama kwa imani yako, simama kwa imani yako. Oh, rabashakara bababo, nauona utukufu wa Bwana, nauona utukufu wa Bwana, nauona utukufu wa Bwana, nauona utukufu wa Bwana. Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea. Asubuhi ya leo iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea. Nasema usimwache Yesu apite katikati yako, usimwache Yesu apite katikati yako. Mwambie Yesu niko hapa, mwambie Yesu niko hapa. Unapoinua wengine na mimi niko hapa, unapoponya wengine na mimi niko hapa. Yesu anatembea katikati ya kituo hiki, Yesu anatembea katikati ya jengo hili, Yesu anatembea katikati ya ibada hii, Yesu yuko hapa. Ah, rabashaka rika baba baba baba. Yesu mwana wa Mungu aliye hai anatembea, ndio anatembea, anatembea, ndio anatembea. Wako waliofungwa leo wanafunguliwa. Ile nira iliyokufunga leo inakatwa, leo inakatwa, leo inakatwa. Ile minyororo iliyokufunga kwa muda mrefu leo inakatwa, leo inakatwa. Ile kansa iliyokutesa kwa miaka mingi leo inakomeshwa kwa jina la Yesu. Nasema inakomeshwa. Ni imani yako tu, kwa imani yako tu unaweza kung'oa huo mlima, unaweza kung'oa huo mlima, unaweza kung'oa huo mlima, unaweza kung'oa huo mlima. Ni kuamini tu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, amini kwa jina la Yesu kwamba inakuwa, kwamba inakuwa, kwamba inakuwa. Aliyetamka maneno haya ni Mungu mwenyewe, hajawahi kushindwa na neno lolote. Hatashindwa kesi yako, hatashindwa kesi yako. Tatizo lako ni dogo, tatizo lako ni dogo, kesi yako ni ndogo, kesi yako ni ndogo, kesi yako ni ndogo. Nasema Yesu yuko hapa, yuko juu ya matatizo, yuko juu ya matatizo. Aliyetamka juu ya ule mtini na ukanyauka, yuko hapa asubuhi ya leo. Aliyetamka ule mtini ukanyauka, yuko hapa asubuhi ya leo. Aliyeponya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, nataka nikwambie ni habari njema hii ya kwamba yuko hapa, yuko hapa asubuhi ya leo, anatembea katika roho, anatembea katika roho, anatembea katika roho. Mwambie Yesu, niko hapa, naomba unitembelee leo, naomba unitembelee leo, naomba unitembelee leo, naomba unitembelee leo. Unapobariki wengine, Yesu nibariki. Unapobariki wengine, Yesu nibariki, nibariki na mimi, nibariki na mimi, niko hapa, nibarikiwe, niko hapa, nibarikiwe.